Karibu tena. Huku dunia ikiadhimisha siku ya ugonjwa wa kifua kikuu, maelfu ya Wakenya wanazidi kuathirika na ugonjwa huu. Licha ya serikali kuweka mikakati ya kudhibiti na kukomesha kuenea kwa kifua kupitia hatua za mapema za utambuzi, utoaji wa huduma bora za afya na elimu ya umma kuhusu dalili na njia za kuzuia. Mwanahabari George Kieru kutoka jijini Nakuru alihudhuria warsha ya kuhamasisha kuhusu udhibiti wa kifua na anatupa taarifa hii.
TB ina tiba na tunaweza ikomesha kwa kujitolea, kuwekeza na kutimiza. Hii ndiyo kauli mbiu mwaka 2025 tunapoadhimisha siku ya kifua kikuu duniani. Kaunti ya Nakuru hata hivyo iliandaa hafla hii kuhamasisha wananchi kuhusiana na ugonjwa huu. Tulizungumza na mratibu wa ugonjwa wa kifua kikuu kaunti ya Nakuru na kutupa data kamili kuhusiana na ugonjwa huu, na alikuwa na haya ya kusema.
Our major patients are coming from our gentlemen. And I think we all understand the nature of men and their health-seeking behavior. Unfortunately, our men are coming to us with very late stages of the disease. And if they feel they have a cough, the first thing they're going to do is look for a cough syrup to and go back to work, because that's how they're made to be in the world. But we want to also strengthen the message to our men out there. When we are having any type of symptoms, cough, fever, unexplained weight loss, and night sweats, please come to the hospital. It is not bad to try and look for a temporary solution to your symptoms, but if they persist, our request is please do not go back and self-medicate. Please do not go back and just continue with your cough syrups. Please get to your nearest health center, get to your nearest dispensary, get to your nearest hospital of choice, and get tested. Also, our treatment success rate is at 86%, our target being 94%, and we are hopeful with the efforts that we're putting in, we'll be able to up our treatment success rate to above 90%.
The USAID and the USAID Tujenge Jamii support is primarily technical assistance. So, for example, around our 11 sub-counties, we have technical officers who are working hand in hand with our TB coordinators to ensure that technical skills and knowledge is cascaded down.
Ujumbe ni mmoja, tujikinge na tukinge wapendwa wetu. Tunapopata dalili tukimbie hospitalini badala ya kujitibu. Ndio ujumbe kutoka kwa wataalamu. Kutoka kaunti ya Nakuru sina la ziada. Jina langu ni George Kieru, NTV.
Asante sana George kutoka maeneo hayo ya Nakuru.